Mambo shoga yangu kwanza siku.
Poa mzima wewe?
Mimi mzima, sijui wewe shoga yangu.
Niko poa, kwani vipi?
Safi, yani shoga yangu naombea umenikaa hapa, sijui unanielewa.
Nilijua tu. Taka nishangaa uje una jipya wewe.
Shoga yangu yani nina ubuyu kwenye shughuli eh? Shoga.
Shughuli ya Mwajuma.
Eh, hiyo hiyo shoga yangu. Mama, kwanza piga chini kwanza kapendeza. Lakini juu kwenye swala hilo la makeup shoga yangu. Amebolongwa kusema ukweli.
Sasa una ile sura yako unataka aweje?
Ah bwana wewe angependezeshwa kidogo apendeze.
Usiongee sana. Kazidi naye. Kwani anaenda kupakia wapi hiyo makeup?
Ameenda kupakiwa huko na kielele chake shogangu. Yaani hata simuelewi.
Kwani hapa mtaani saloni zimeisha?
Hazijaisha, sema kielele chake shogangu, yaani kapakwa makeup sura imebabuka.
Tusiongee sana tena waje kutusikia hapo.
Sio kutusikia bwana, lakini ukweli usemwe. Lakini tulikula mama, tulicheza dundo. Si kama unavyoelewa shogangu, mimi tena hapo.
Yaani kama ninavyojua.
Ah, we tulifanya shengeshe shogangu, yani we mambo hea hea.
Kama nakuona yani.
Ai, mimi tena hapa.
Salama.
Salama. Ila shogangu amependeza sasa hivi.
Kapendeza kapendeza kweli.
Amependeza, sio kama mara kwanza ilivyokuwa na yule bwana wake, si jambazi, si mwizi.
Alompata hata simuache. Maana yule wa mwanzo mibange mibange.
Asimuache shogangu, amependeza, mwili ndo kama huo unavyokuja shogangu. Mtoto mashallah jamani.
Mpaka akuone.
Ah, sio mpaka anione shogangu, sasa tunamsifia na wewe amependeza.
Kamfuate kule msifie.
Au unanichamba sasa?
Nakwambia.
Amependeza lakini yule bwana kwa mara kwanza yule alikuwa anamnyandusha bwana mtoto wa watu.
Kupendeza amependeza. Tusiongelee watu, tuongelee kwetu.
Ah, bwana amependeza. Shogangu hapo nyanya shilingi ngapi shogangu? Nyanya za 200 lakini nataka 4 mimi za kuiva.
Za 200 ngapi?
4.
Unaumwa sio bure.
Ha!
Yaani unaona mzigo wenyewe haujajaa wala nini.
Nyanya nyingi za shogangu anashindwa kunichagulia nyanya 4 tu mimi nikapike rosti.
Bei unazijua au unaongea tu?
Kwani tena shilingi ngapi shogangu nanunua? Mbona upo hivyo?
Kaulizie sokoni.
Nyanya ni 4.
Eh? Nini? Ha? Wewe. Bangi nini?
Maihabuba. Deka. Babe.
No,
Una shida gani mpenzi wangu?
hamna, kichwa tu kinaniuma.
Sasa mpenzi wangu unauma kichwa unashindwa kunipigia simu kweli? Eh?
Nilikunywa Panadol nijua kitakaa sawa.
Ah.
Baby, unajua kabisa furaha yangu ni wewe. Sipendi machozi yako yatoke bila sababu. Chozi lako kwangu la thamani mno. Sawa?
Sawa.
Ah, shogangu naona umeshusha mzigo bwana.
Nimeushusha sasa hivi hapa.
Yaani nyanya nzuri. Ngoja nichague, ndio nauzaje shogangu hizi nyanya?
Kama kawaida.
Ah, ngoja nichague misa kwenye mchuzi afu utanitolea bei.
Sawa.
Za mchuzi.
Hawa, nimekukuta huko.
Ah, ndugu yangu pilika pilika, si unajua tena.
Ah, asante.
Karibu.
Naomba nyanya za 300 na kitunguu.
Hivyo tu.
Ah.
Haya.
Asikizeni niwaambie.
Ah.
Si nimekutana na yule shetani.
Shetani gani?
Shetani tena.
He. Nimekutana na Kelvin.
Kevi?
Ndio.
Ah, shogangu tumeisha. Kevi huyo huyo?
Niache. Kelvin huyo, yani kwanza, yani ile kukutana naye, unajua nimetoa mbio za hatari. Yani mngekuwepo na hisi, yani mngecheka tu japokuwa inauma.
Ah. Ah, jamani.
Tuachane nao. Nipe mimi nikapike mimi.
Ah, shogangu ndo mzigo kama unaochukua.
Aya, kwa heri.
Ah, shoga. Baadaye.
Deka, yani kamwe siwezi kukupoteza tena ndani ya maisha yangu, na nimerudi kwa sababu yako mpenzi wangu. Yani hii yote kwa sababu nakupenda muhimu. Na kama itashindikana, yani kama itashindikana, basi sitoruhusu mtu yoyote yule, mtu yoyote kwa karibu na wewe. Ya hii yote kwa sababu nakukubali yani. Yani nakukubali kinoma yani. Wewe mwenyewe unaelewa, wewe mwenyewe unaelewa ni maisha gani, wewe mwenyewe unaelewa. Mimi nishafanya mambo mengi kuhusiana na wewe. Deka, mimi nakukubali unajua. One time yani mimi najiona ka crazy yani. Ni baridi haina noma wala nini fresh. Daresi kinoma yani. Watu wachukulia poa. Chukulie poa, usichukulie poa. Mimi nakukubali. Fresh.
Karibu ma. Aya, maana umenifuata bombani. Hai hai, una shida gani?
Acha udugu wangu, nimeisha mwenzio.
Umeisha?
Ndiyo.
Kuna nini?
Hivi ninavyokuambia Kevi karudi kutoka jela. Na nikwambie anapiga simu na kutuma meseji za vitisho. Yaani hata sielewi, naogopa kipenzi. Yaani mimi hata sielewi mwenzio.
Sikia nikwambie, nadhani Kevi hayuko sawa, mimi namjua, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Shadia. Naogopa mwenzio.
Usijali, uko na mimi, hata usijali ndugu wangu, sawa? Usijali kabisa, kuwa na amani.
Ndugu yangu, bana nimekuvamia. Ila ujio wangu sio mzuri sana kwako.
Sasa.
Ujue hakuna mtu ambaye alikuwa anafurahia mahusiano yake na mapenzi yake kama mimi. Ila sasa hivi mapenzi yangu naona nahisi kama vile katikati kuna moto. Unaweza usielewe nini namaanisha. Ila anachokimaanisha ni kwamba mke wangu sasa hivi amekuwa mbogo ndani ya nyumba yangu. Amekuwa sio yule ambaye tuliahidiana maneno mazuri, yule ambaye alikula kiapo kwamba hatoweza kunisaliti wala hatoweza kunitesa. Ila sasa hivi ndugu yangu, mke wangu amebadilika, hatusikilizani ndani ya nyumba. Nashindwa nini nifanye ndugu yangu?
Rafiki yangu. Kwanza pole sana. Maana umekuja una mawazo mengi sana. Naamini kwamba shemeji kafanya jambo ambalo silo. Ila basi ninachokiamini mimi hapa, asilimia kubwa katika 100% mkeo itakuwa kuna mtu anamchanganya, kuna mwanaume anamchanganya au mashoga zake. Niamini mimi Blaza Jiga, kati ya mashoga au kuna mwanaume anamchanganya. Hilo peleleza, utakuja kuniambia Blaza Jiga. Si umeelewa brother? Yaani kiufupi usiwe na mawazo kivile. Umeelewa? Si umeelewa?
Ndugu yangu ni vile sio wewe. Sasa hivi ndugu yangu naona chungu. Ila sio kesi. Maana sasa hivi hata simu yake sishiki. Ila mwanzoni simu kwa nashika, ya kwangu anashika, ya kwake nashika. Yaani hivyo. Lakini sasa hivi hata simu nikigusa tu ni ugomvi.
Hapo kaka kuna jambo. Hapo kuna jambo kaka. Yaani kama nilivyokuambia, fanya uchunguzi tena mapema. Yaani ukifanya uchunguzi mapema utafanikisha jambo lako. Mimi rafiki yako nakwambia. Si umeelewa?
Na maana nataka kuniambia kwamba kuna mtu anampa jeuri, si ndio? Ndio unapojaribu kumaanisha yani.
Of course ni kitu kama hicho. Sio utamaanisha kitu gani kingine zaidi ya hicho.
Okay. Nashukuru ndugu yangu.
Haina shida. Sema kama nilivyokuambia. Ifanyie kazi, fanya uchunguzi mapema kabla nyumba haijalipuka ndani kwako.
Sawa.
Sawa kaka? Bwana mimi nakutakia bwana safari njema. Ila sasa sikia. Punguza mawazo mengi. Wewe mwanaume bwana. Au sio? Poa, karibu bwana. Sawa. Karibu sana.
Yaani si mlikuwa mnanioneonea barabarani. Mnanikunja kunja tu. Sasa zamu yenu imefika. Ashakuja Kevi. Za mabuti, za misumari, za kuiweka. Kazi mnayo.
Hey, nicheke mie Sara. Haya, amesharudi tayari na utamu wake ushachukuliwa. Sijui itakuwaje.
We, tulia kabisa. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Yule pale yule ni mwanajeshi ambaye harudi nyuma, akiambatana na mimi pembeni. Alafu mimi nitakuwa kipaumbele kabisa na kukunja. Chukua jiko letu ghetto.
Hivi Mwarabu, utaniambia yule mwanaume atakubali kirahisi rahisi tu abebe utamu wake? Eh?
Anachia nyuki asali kuliko yule bwana tu. Bonge la bwana. Jiji hili kwa Kevi.
Wewe tena. Chawa mkubwa wewe. Hey, nataka nione huo mziki. Yaani mtaa wote au unataka huo umbea tuushuhudie kwa macho live. Sijui unanielewa hasa kama mimi ndo mbea namba moja. Nataka nione show show.
Kwanza naipotezea muda. Sawa, naipeleka hii taarifa moja kwa moja kwa Kevi. Moja kwa moja kwamba kuna shoga yake mwingine ameibuka huko anaitwa Sala.
Wewe geisha bwana.
Kwaheri.
Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi, yani maisha ya kweli lazima tuya nini? Tuyafanye. Hii. Wanasema nini wanangu? Fanyeni kama kijatokea kitu.
Baridi.
Au vipi? Kwa heshima. Sogea kidogo. Wewe upande wangu wa pili unaofahamu vizuri? Ha? Sasa nikikuonyesha upande wangu wa pili utajisikia vibaya sana. Alafu unaweza ukahisi mimi ni shetani. Unaweza kuniambia mke wangu umempeleka wapi?
Yule hawezi kuwa mke wako maana ameshaolewa.
Wewe. Wewe. Hivi unajua unachozungumza? Ha? Yule mke wangu afu halali. Yaani wewe unajua maisha gani mimi nimeishi nayo? Au unajua mimi nimempata wapi? Wewe tutaumizana, yaani tutaumizana kweli. Tutafanyaje? Tutaumizana afika. Pita wewe. Yule mke wangu afu safi tu. Kuba babako.
Mimi nikiona usichuni kabisa yani.
Hata ukiniambia turudie tena raundi zingine hata mbili tatu, sawa.
Mume wangu na wewe jamani, mloho.
Unajua kipenzi changu, ukiwa na mtu unayempenda, yani huwezi kuchoka wala huwezi kumkinai hata mara moja.
Mume wangu na wewe, mahaba unayajua, unanikoleza. Yaani hapana. Yaani kwenda mbali na maisha yako kwa kweli. Hapana, hicho kitu kitatokea.
Unaweza ukaifanya ikawa kweli.
Kaifanya au kweli?
Baby, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Abe. Ndio mume wangu.
Yes, unajua ukiwa na furaha na kufahamu, na ukiwa hauna furaha pia na kufahamu. Hivyo naomba tu uniambie ukweli wako wote bila kunificha jambo lolote.
Jamani mume wangu, mbona mimi niko sawa?
No, hauko sawa kwa sababu baby, najaribu kupima performance zako. Sasa hivi imekuwa sio sawa na mwanzo. Kwa hiyo naomba uniambie tu ukweli, una changamoto gani ambayo inakusumbua?
Mume wangu,
Naam.
kiukweli acha tu niwe mkweli kwako ili moyo wangu ukae huru, kwa sababu nahisi kama nipo kifungoni. Unajua mume wangu, kabla ya kuwa kwenye maisha yangu kuna mwanaume ambaye nilikuwa na mahusiano naye. No. Vipi, mbona umebadilika ghafla?
Hivi unaweza kuniambia, yaani muda wote mimi na date na wewe mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa, mimi mbona nimekuweka wazi mambo yangu yote, nimekuwa mkweli kwako, sikuficha hata siku moja. Swala kubwa kama hili ya kumkosesha mtu amani, wewe unakaa kimya tu una.
Jamani mume wangu, si umeniuliza? Naomba nipe nafasi ya kunisikiliza kwanza.
Sawa, nimekuuliza. Sasa umeshindwa vipi kuniambia kabla sijakuuliza mimi?
Mume wangu, ni kweli nilikuwa kwenye mahusiano na huyo mwanaume, lakini alikuwa ni mtu mwenye matukio sana. Alikuwa mwizi, kibaka, kutana na watu anachoma visu na hatimaye alienda jela. Lakini amerudi sasa na ananipa vitisho sana. Sijui namba yangu ya simu kapata wapi. Ananipigia kwa fujo, ananitumia meseji za vitisho. Naogopa sana, moyo wangu una hofu sana kiukweli. Nakosa amani mume wangu. Ndio maana unaniona niko hivyo.
Sasa baby, labda nikuulize swali. Hukuniambia. Kwa sasa hivi unahisi ndo ndoa yako iko kwenye amani sasa, baada ya mimi kudadisi na kujua kwamba kuna kitu kinakusumbua?
Hapana mume wangu, nilikuwa nahofia kuivunja ndoa yangu. Ndio maana nilikuwa naogopa kusema. Nisamehe mume wangu.
Na unajua fika, sipendi mtu mwongo. Fanya mambo yako yote, usinidanganye. Wewe unajua mimi nakupenda kiasi gani?
Najua mume wangu.
Na katika vitu ambavyo nishaapa kwa Mungu, mtu yeyote ambaye atasimama nyuma yako na kunyosha kidole, awe mwanaume, sitokubali, sitokubali, nitampoteza.
Sawa, nimekuelewa.
Kikweli nilikuwa nimepanic sana, nilikuwa nimechukia, ila nimekusamehe.
Asante mume wangu kwa kunisamehe. Nashukuru sana.
Mbona kama hujafurahia?
Hapana mume wangu, nimefurahi. Ni vile tu.
Kila nikitazama uso wako unashindwa kusema yaliyo ndani. Tabasamu linaficha maumivu, lakini moyo unalia kimya kimya. Watu wanaona nacheka.
Mume wangu, asante kwa kuja kwenye maisha yangu.
Yes, baby.
Namshukuru Mungu sana kwa kupata mume bora kwenye maisha yangu. Yaani kweli wewe ni mwema, tena ni mwema zaidi. Mungu hakukosea kunikutanisha na wewe.
Unajua nini baby? Nadhani natambua fika kwamba ndio furaha yangu, wewe ndio tabasamu langu, na nina kila sababu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe, maana nahisi nisingekutana na wewe nisingepata furaha ambayo naipata sasa.
Asante mume wangu.
Nimejaribu kukusahau lakini moyo umekataa. Jina lako likitajwa tu, hisia zangu huamka tena. Labda siku moja nitaweza kuishi bila kukuwaza wewe, lakini leo bado naumia kwa kumpenda asiyejua thamani yangu. Moyo unauma, moyo unauma, nikijua unipendi mimi. Moyo unauma, moyo unauma, mapenzi haya yameniumiza. Moyo unauma, moyo unauma, kila nikikumbuka tabasamu lako. Moyo unauma, moyo unauma, kwa sababu siwezi kukupata.
Deka, mbona umenisahau sana mpenzi wangu? Shida nini? Eh? Hivi unajua Deka, mimi niliua kwa ajili yako? Unalifahamu? Deka, mimi nishafanya mambo mengi sana kuhusiana na wewe. Mbaya zaidi nimetoroka jela kwa sababu yako. Hii yote yani, muuni siwezi kuishi mbali na wewe. Mbona unachukulia poa wewe? Eh? Hivi unajua Deka jinsi gani mapenzi yanavyoumiza? Unaelewa maana maumivu ya mapenzi wewe? Eh? Nakuuliza. Alafu kae utambue Deka. Unajua si wauni tukipenda yani mwanangu. Tunapenda kinoma noma. Hatuchekeshi. Naongea na wewe.
Kevi, naomba niache na maisha yangu tafadhali.
Aha. Unajiongelesha. Nikuache kwa ajili ya ule mshamba yule. Yule si mshamba tu, mtoto mdogo yule pale yule. Wewe mwenyewe umeona yule pale yule ndio unaweza ukafanya naye game la maisha, si ndo manake? Eh? Baridi haina noma. Unajisahau Deka. Afuka ujue utambue kitu kimoja. Yoyote nitakayekuona naye upo naye karibu. Oya. Tutauana. I swear tutauana. Yaani nawapiga visu wote mlale. Sijui umenielewa? Sema poa. Echi fresh. Poa Deka.
Moyo unauma, moyo unauma, nikijua unipendi mimi. Moyo unauma, moyo unauma, mapenzi haya yameniumiza. Moyo unauma, moyo unauma, kila nikikumbuka tabasamu lako. Moyo unauma, moyo unauma, kwa sababu siwezi kukupata.
Halo?
Oe, nakuaje hapo kwenye? We nani ambaye unaweza ukapokea simu ya mke wangu mimi? We kama nani yani? Ha? Oa babu. Mimi sinaongea na wewe mwanangu, wewe nani ambaye unapokea simu ya mke wangu mimi babu? Ha? Sikiliza mwanangu. Maisha ya kweli ujue umeleta dharau. Sijui umenielewa? Hivyo unanielewa mwanangu? Sasa mchongo ni kwamba nipo hivi. Tutaumizana. Sijui umesoma? Oyo. Yaani umechokoza vita mwanangu. Yaani umechokoza vita futa jua sasa Kevi nani? Yaani huyo mshamba mwenzio mwenyewe anaelewa mi nani yani mwanangu. Oya mwanangu, umeakanyaga maisha ya kweli mwanangu. Afu baridi tupoa tutatafutana. Wewe unataka maisha ya ndava ya ndege? Baridi mwanangu. Yaani haiwezekani mimi nampigia simu mke wangu unapokea mshamba kama wewe hapo yani. Oya babu. Mimi sikufagilii, unijui sikujui, ila mwanangu wote ingia 18 zangu afu ile baridi poa safi na salama tutaishi. So umeleta uchenjeu? Mpe simu huyo mshamba mimi nizungumze naye sasa. Oa. Oa wewe. Mpe mshambako simu mimi niongee naye. Pumbavu.
Tulia. Oa. Oa, tulia. Katulia. Buba tilitala. Oa, afu kumbe ndo mshamba mwenyewe wewe unatoka na mke wangu mimi. Ha? Wewe si abijia chokonoe tu wewe. Oa. Utaumia mwanetu. Oa.
Oa, kama vitu ndio nayo.
Tukike naye. Inuka.
Kila nikitazama uso wako unashindwa kusema yaliyo ndani. Tabasamu linaficha maumivu, lakini moyo unalia kimya kimya. Watu wanaona nacheka, hawajui ninachopitia. Kuna jambo nalibeba siri isiyojulikana. Usiku na mchana nawaza nifungue